Sana wilaya ya Micheweni. Hii haina shida wala haitaki kutafuna maneno. Mnafanya vizuri. Mnafanya vizuri sana na kazi zenu zinaonekana. Na sisi tupo pamoja. Tusijihisi wanyonge sana kwa umaskini wetu. Baraza la Vijana kidogo tuko maskini, hiyo kweli. Tukiri hivyo, maana tunapita tukaombaomba tu na wengine wanatusaidia, wengine hawatusaidii, ndio kama hivyo. Tusiwe wanyonge kwa masuala haya hapa ya umaskini wetu. Sisi tuna nguvu kubwa sana na nguvu yenyewe ni sheria. Sisi tuna sheria Baraza la Vijana. Unaweza ukakutana na taasisi nyingine za vijana zina uwezo mkubwa sana, lakini baraza una nguvu kubwa zaidi kwa sababu una sheria, wale hawana sheria wengine. Lakini chengine pia tunapimwa katika masuala ya uongozi. Baraza sisi tunapimwa katika masuala ya uongozi. Tunafanya kazi nyingi, lakini miongoni mwa kazi ambazo tunazifanya pia ni uongozi. Na uongozi ni tolerance ile. Tunapimwa ile kwa uvumilivu wetu na kuunganisha watu. Vipi tunavumiliana, vipi tunajifunza katika uongozi na vipi tunaunganisha watu. Unaweza ukafanya kazi kubwa alafu baadaye ukaongea vitu ovyo katika masuala ya uongozi na baadaye zile ripoti zikaenda vingine na zikaja masuala yakawa mengine tofauti na matarajio. Kwa lazima tuchungeni zile katika sifa za uongozi pia, katika masuala ya uongozi, organization vile tunavyopanga wenyewe kwa wenyewe, yani tupendane, tufuate taratibu na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hicho pia tujijue ni kipimo ambacho tunapimwa katika uongozi. Tushakaa kikao na kamishna wa sensa Zanzibar mara mbili kujadili swala la sensa na tumo. Tunaandaliwa taratibu, wao wameshapokea kwanza, hiyo haina shida, wameshapokea na tunaandaliwa taratibu kama baraza, tutashiriki kikamilifu. Tutashiriki katika kuemphasize vijana kuweza kujiandaa na kuhesabiwa, lakini tutashiriki katika zile ajira za muda mfupi pia za kuweza kuajiri watu. Kwa hiyo hayo sisi ndio tunayasema.
Kusema kweli, sisi wilaya ya Micheweni mnatuimpress sana. Tumekuwa tukizungumza kila tunapokwenda. Na ile swala la masuala ya motivation yalizungumzwa hapa, pengine kuandaliwa utaratibu wa kuweza kuwa motivate kwa kuwatafutia kitu kama award ili na wengine wafate. Lakini katika hili mwenyekiti, tuseme kitu kwa kazi ambayo mnaifanya, kuna shughuli ulizozitaja mlokusudia kuzipanga sita, ulizitaja pale, moja ukaiweka ya mwisho. Si tunatamani huku baraza la vijana tuone iwe ya mwanzo. Unaikumbuka mwisho ilikuwa ipi? Kuongeza idadi ya wanachama. Huna haja ya kunini mwenyekiti. Kuongeza idadi ya wanachama ndio nilisema mwisho. Sisi kwa kazi ambazo tunazifanya huku hatutarajii wanachama bado wawe hawa, kwa sababu chema cha jiuza,